Unaozalishwa katika machinjio ya mji wa Singida umekuwa kero kwa wakazi wanaoishi kuzunguka machinjio hayo na hivyo kutishia afya zao. Baadhi ya wakazi wa mji huo wamesema uchafu huo umesambaa kwenye makazi yao na wamekuwa wakitoa malalamiko yao mara kwa mara kwa manispaa ya Singida, lakini hakuna hatua zozote zilizochukuliwa kupata ufumbuzi wa uchafu huo. Mwandishi wetu Leonard Manga kutoka Singida na taarifa kamili.
Nimekutana baadhi ya wakazi wa eneo hilo wakiwa wameambatana na watoto wakijikusanya kuelekea katika ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Singida. Nikawauliza kulikoni asubuhi hii na watoto?
Barabara imekuwa haijatengenezwa kwa muda mrefu na kila tukilalamika hatupati usikilizwaji. Machinjio ndio tatizo kubwa. Kwa sasa hivi mvua inanyesha, vinyeshi vyote vinapita katikati ya nyumba yetu. Tuliambiwa na mizoga yote iliyokufa inapita, madamu yanapita kwenye nyumba zetu. Tuliambiwa machinjio inahama, lakini mpaka sasa hivi hatujaambiwa lolote. Kwa hilo
Tunapeleka watoto shule kwa kubeba migongoni. Yaani hapa hakuna, yani barabara, bwawa hili hapa linatusumbua. Huo mfereji wa maji machafu toka machinjioni unatusumbua. Ukianza harufu ni machinjio yote. Kwa hiyo sisi tumechoka na kero. Hatuna serikali.
Kwamba serikali ituangalie, itusaidie, kama kuna uwezekano waje watutengenezee mtaro huo unapitisha maji kwenda Singidani. Na lingine, ng'ombe wanachangia kuchimba barabara, wanapitisha ng'ombe, imeshakuwa tepetepe tu, watu wanapita, tunatitia.
Sasa najiuliza swali, huko mjini watu wanapigwa faini za uchafu, makaratasi, sijui makaratasi ya mifuko ya plastiki nini. Hasa kwa nini serikali haijipigi faini kwa ajili ya uchafu huu unaopita hapa? Mimi nadhani taratibu za kuwapiga faini na wananchi wa Singida zisitishwe kwanza, mpaka hakikishe kwamba kwanza wao wamekuwa wasafi. Kuwezi kuwa ukamwambia mwingine kwamba toa kibanzi kilichopo kwenye jicho lako wakati wewe mwenyewe una boriti.
Nikatumia muda kidogo nilionao kuzunguka katika maeneo wanaishi wakazi hao na kushuhudia kile wanachokilalamikia. Ni uchafu kila mahali, maji, takataka na damu kutoka machinjioni zikiwa zimezagaa katika maeneo mbalimbali ya makazi ya watu hao. Mkurugenzi wa manispaa ya Singida Joseph Mchina alikataa kuzungumzia swala hilo zaidi ya kudai kuwa manispaa hiyo ina mpango wa kuhamisha machinjio hiyo na tayari ujenzi wa machinjio nyingine umeshaanza. Leonard Manga, TBC, Singida.